Hii ni sehemu ya pili ya Aki and Pawpaw. Kama hujatizama sehemu ya kwanza na kushauri nenda ukatizame na kuwekea linki hapo juu. So movie inaanza, Pawpaw anasema kwamba hatukuiba hizo pesa bali tumeziazima tu. Aki akadakia na kusema kwamba ni kweli na ukitulipa mshahara wetu tutarudisha. Mama akasema, mshahara gani mnaongelea nyie? Mshahara gani mnaongelea nyie? Hakuna mshahara wote mtakaopata na kuanzia sasa hivi hamfanyi kazi tena kwangu, tokeni. So yule mzee pembeni akaangalia akasema, yaani nyie kila siku mnakuwa ni watu wa kuongelewa tu. Mtajifunza lini? Sasa baadaye mama akawa anasema tokeni kwangu na kuanzia leo hamfanyi kazi tena hapa. So kulingana na huruma yule mzee, mzee akaamua kuombea msamaha, akamwambia bwana, naomba uwasamee, uwaruhusu waendelee kufanya kazi tena hapa. Mama akasema kila siku mimi nawasamee lakini hawarekebishiki hawa watoto. Mshikaji akaombea msamaha akasema kwamba naomba tu uwapatie nafasi ya mwisho na hawatarudia tena. Uche, nimewasamee sana hawa watoto na sasa hivi wamenishinda tabia, siwahitaji tena hapa. Na Mungu mwenyewe anaona ni wema gani nimewafanyia watoto na mimi nimewachoka kabisa, sitaki tena. So yule mzee akasema bana, naomba uwasamee tu na wakirudia tena sasa uwafukuze. Mama akalegeza moyo na kuwasamee, lakini binti wa pembeni tunaona akasema kwamba mama, wewe kila siku unawasamee, kila siku unasema last chance, last chance, mpaka lini? Kama unawafukuza wafukuze tu. So baada ya binti kulalamika pale, mama akasema ah, nawe nyamaza huko. So wakamnyamazisha yule binti akanyamaza. Sasa baadaye tunamuona Samantha alienda kuwatembelea Aki na Pawpaw. Alipofika akawauliza, nimesikia kuna shida imetokea, ni shida gani? Washikaji wakasema ah, hapana, kuna changamoto tu za hapa na pale zilitokea. Aki akasema pia shida ikikufuata na wewe unaifuata. So wakawa wanacheka pale. Baadaye Samantha akauliza, samanini, hivi nyie mmetokea wapi? Washikaji wakajibu kwamba sisi tumetokea Inogo. Umeona? Pawpaw akamuuliza Samantha, na wewe umetokea wapi? Pia wakajijibu wenyewe wakasema kwamba ah, tunajua wewe utakuwa ni wa hapa hapa Lagos. Samantha akasema hapana, mimi ni wa Inogo pia. So washikaji wakashtuka wakaanza kufurahi kwa sababu wamekutana na mtu ambaye wametoka naye sehemu moja. Kidogo akaja yule mtoto yule mama akasema, nyie mmesimama simama hapo, baadaye mnunue hata vinywaji na mamangu akija nitasema. So Samantha alivyosikia vile akasema ah, ila kweli hem tuende tukakae pale tunywe vinywaji, nina maongezi na nyie kidogo. Movie imetutupa siku nyingi baadaye tunamuona Aki na Pawpaw wanaenda kwa bosi wao na wanamwambia kwamba bosi, samahani, sisi tunaomba utupatie mshahara wetu kwa sababu tunataka kwenda nyumbani kusherehekea sikukuu. Alafu pia tunahitaji kwenda kumuona baba yetu. So bosi akamwambia ah, okay, kwa hiyo mnaenda kuanza maisha upya, si ndio? Akasema eh, tunaenda kuanza maisha upya na wazazi wetu kijijini. Sasa yule mama moja kwa moja akaenda kuwapatia mishahara yao washikaji. So mama akachukua lile dude lake ambayo anatunzia hela akaanza kuhesabia. Washikaji wanamuangalia, mama anakaza jicho huko anahesabu. So washikaji wanaenjoy pale, wanaona tumeshapata pesa zetu tunaondoka kijijini. Mama akahesabu hela, akahesabu hela, akachukua nyingine akaongeza. So baadaye mama akaangalia akasema akachukua zile hela akarudisha, akawapatia noti moja akamwambia huo ndo mshahara wenu. Washikaji wakashtuka, Pawpaw akapokea akamwambia au labda unataka nikakuchukulie kitu dukani, unaniagiza nikakuchukulie kitu dukani. Mama akamwambia hapana, huo ndo mshahara wenu. Sasa wanashangaa kwa sababu wamepewa noti moja ambao sio makubaliano ya pesa ya mwaka mzima. Mama akamwambia hapana, hiyo ndo pesa yenu, sasa mchukue na muondoke. Baadaye mama akakumbuka akasema ah, alafu nimekumbuka mlichukua pesa zangu mkasema mmeazima, sasa ndo nimekata huku. Washikaji wakaanza kupiga magoti wanaomba, bwana sisi tuna shida, tunaomba hela. Sasa mnataka mnilipeje eh? Mnataka mnilipeje kama sio kujikata kwenye mshahara? So washikaji wakamwomba mama akamwambia bwana, tunaomba tu utusamee, alafu isitoshe tunaelekea kijijini na ni muda mrefu sana hatujamuona baba yetu, tunaomba utusaidie tu hizo pesa tuondoke. Umeona? Mama akasema mimi hayo hayanihusu, yani mnachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kuondoka hapa kwenye ofisi yangu. Mama akamwambia toka, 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 sitaki kuwaona. Akawapatia na ushauri kabisa kwamba wanapoenda huko wasifanye kama walivyofanya huku. Baadaye tunamwona Samantha amekuja kukutana na Aki na Pawpaw na akafika akamwambia mmenipigia simu, kuna shida gani? Washikaji wakasema tumepoteza kazi yetu na hapo unavyotuona hatuna hata pesa ya nauli na tunatakiwa kwenda kumuona baba yetu huko kijijini. So Samantha akaonea huruma akaamua kuingia kwenye pochi yake na kuwapatia baadhi ya hela. Oya, washikaji walivyoona hela tu wakaanza kutia huruma kinoma, wakaanza kulia pale, shida kibao. Oh, sijui nini, hatuna hiki, hatuna hiki, na Mzee wetu nyumbani atatuonaje? Tunarudi hatuna hata mia yani, na isitoshe hapa tulipo hatuna hata nauli. So Samantha akatoa hela akawapatia, amewapatia mara ya kwanza, washikaji wanaendelea kulia shida. Tumefanya kazi muda wote hapa toka Januari mpaka Disemba, lakini tunakuja kupokea malipo kama haya, yani hatupewi pesa yoyote, alafu tunalaumiwa kila siku yani. Samantha akaonea huruma kiasi kwamba ikabidi atoe hela zote akawapatia. So washikaji wakaanza kufurahi, unajua ile Pawpaw, Samantha, Samantha. Sasa baadaye washikaji wamefurahi kiasi kwamba wakamtungia kanyimbo, wakaanza kumwimbia pale. Oneka eka waguru Samantha, oneka eka waguru Samantha. Sasa washikaji wakavaibu pale, si unajua tena wameshapokea pesa kutoka kwa Samantha. Sasa movie inatutupa moja kwa moja mpaka washikaji wamesharejea kijijini. Sasa wamefika kijijini, kuna maandalizi ya sherehe za Christmas. Sasa wamefika, wamepokelewa vizuri. Oya, ghafla wanajikuta wamefungiwa njia sehemu ambapo walikuwa wanaelekea. Huyu ni nani kwani? Wamefika pale wakawa wanajiongelesha kwamba lakini sisi hatutaki shida tena na hawa watu. Kumbe ni mshikaji ambaye pale kijijini ni mkorofi sana na anaogopeka, inaonekana wameshafanya naye mishemishe fulani hivi ambazo zimewaingiza kwenye shida nyingi. Sasa mshikaji akashuka kwenye bajaji, aliposhuka kwenye bajaji akawafuata Aki na Pawpaw. Alipofika pale akawaambia, oya, nimekuja kuwapokea tu mablaza zangu. So washikaji wakashangaa, he, umekuja kutupokea? Jamaa akasema, kwani ni vibaya sana mimi kuwapokea nyie au? Mshikaji akamwambia Aki na Pawpaw kwamba nimekuja kuwakaribisha na bonge la nyimbo kwa ajili yenu. Sasa mshikaji akageuka akaita The Soldier of the Cross, washikaji hey, wakaanza kuimba bwana ile nyimbo. So wameimba nyimbo, Aki na Pawpaw wakaanza kushangaa, yani imewezekaneje nyimbo inaimbwa huku? Unajua ni nyimbo gani? Ni ile nyimbo ambayo Aki na Pawpaw walikuwa wakimuimbia Samantha kule mjini, ni kama wanamsifia. Sasa mimi mwenyewe najiuliza imewezekaneje washikaji wameijua hii nyimbo. Hebu ngoja tuendelee kuangalia, tutajua ni nini kinaendelea hapo mbele. Sasa baadaye washikaji wameweza kuimba, Aki na Pawpaw bado wako kwenye kujiuliza kwamba imewezekaneje. Ghafla mshikaji akamwambia, oya, hamwezi mkaondoka hapa hamjaniacha na chochote. Washikaji wakatoa noti wakampatia mshikaji. Kidogo baba na mama wa Aki na Pawpaw ambao tuliona kule mwanzo wa filamu wakaja kuwapokea watoto wao. Wamefika wamewapokea. Hey, wanangu. Sasa amefika pale akawapokea nini? Baba akauliza, ile nyimbo gani mliokuwa mnaimba? Washikaji wakaanza kuimba, oneka eka wagoro Samantha. Sasa bado Aki na Pawpaw wanaendelea kushangaa kwamba hii nyimbo vipi na imewezekaneje watu wameijua. So wana maswali ya kujiuliza. Baadaye Aki na Pawpaw wakawa wamekaa wanajiuliza, hivi ni kitu gani ambacho kimetokea? Mbona mpaka sasa hivi sielewi ni kwa nini watu wa kijiji wanatuona wanatufurahia sana. Kidogo mzee akaja, alipofika pale akasema, oh my boys. Sasa mzee akaanza kuwapatia sifa pale, akamwambia kwamba nimewatuma mjini, mmeenda na mmerudi na mafanikio makubwa sana, mmekuwa mastaa wakubwa. Sasa washikaji wanashangaa, mastaa imewezekaneje? Umeona? Baadaye washikaji wakawa kama hawaelewi kabisa, wakamwambia tu mzee, bwana, tumekuletea zawadi zako hizi hapa, wakampatia pale. Kidogo akaja mama yao ambaye ni mke wa huyu mzee, akaja akawaletea simu pale. So washikaji wanakuja kuangalia kile kitu kinachoonekana kwenye simu pale, wakabaki wanashangaa. Ni kwamba kuna video zao zimetrendi sana mtandaoni, inaonekana kwamba washikaji ni mastaa wakubwa mno. Sasa ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka Samantha siku ya kwanza aliwarekodi, siku ya pili pia akawa amewarekodi, na siku ya tatu, ile siku ambayo wanamuimbia anawapatia pesa ya kuja kijijini, Samantha aliwarekodi pia. Kumbe Samantha alikuwa anazipandisha zile video. Sasa watu wamewapenda sana wa washikaji kwa sababu ya kile kitu wanachokifanya. Mzee baadaye akasimama akawaambia kwamba najivunia sana vijana wangu na muendelee kufanya hivyo hivyo. Mzee baadaye akaondoka bwana. Oya, kwani lengo la Samantha ni nini? Kwa sababu amewarekodi washikaji bila kuwataarifu na alikuwa anaziposti video bila kuwataarifu pia. Sehemu ya pili inaishia hapa, tukutane kwenye sehemu ya tatu. Kama hujatizama sehemu ya kwanza, na kushauri nenda ukaiangalie ili upate kujua stori nzima ya Aki na Pawpaw. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye chaneli hii. Asanteni sana na nawapenda sana.